Habari ya Jumanne, mtazamaji wa Simulizi Media. Rais Uhuru Kenyatta yuko taabani huku Martha Karua akifichua alichoambiwa naye Uhuru siku ambayo Ruto aliwapiga kisiasa. Mwanaharakati wa haki za binadamu Boniface Mwangi amefichua jinsi watu muhimu serikalini waliwadanganya mara kwa mara Raila na Martha wakati wote wa upigaji kura. Mwangi alikuwa mmoja wa watu walio karibu na wagombeaji hawa wakati na baada ya uchaguzi, na wakati mmoja aliandika kwenye Twitter page yake kwamba Raila na Karua walishinda na kwamba wafuasi wao wanapaswa kuwa watulivu. Lakini sasa Boniface anadai kuwa walichukua hatua hiyo kutokana na ripoti za Secretariat ya mkutano wa Azimio ambayo mara kwa mara iliwaambia kuwa wameshinda, ripoti kutoka kwa Mkenya anayejulikana sana na anayeheshimika. Boniface anadai kuwa Karua hata alienda kwa KICC ili kuwahakikishia Wakenya kwamba Raila ameshinda, lakini ikageuka kuwa uongo mtupu. Boniface anadokeza kuwa vyanzo vya habari hizo ni watu ambao walikuwa na uhusiano mkubwa na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta, ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya Azimio. Boniface Mwangi anaona kuwa sasa inadhihirika kwake kuwa huenda Uhuru alihusika. Huenda Uhuru alinuia kumhadaa Raila ili aamini kuwa alikuwa akishinda, ilhali ukweli ni kwamba alikuwa upande wake Ruto. Boniface anadai kuwa watu hao hao waliwafahamisha kwa uongo kwamba Ruto angeshinda Azimio katika mahakama ya juu, lakini hilo lilisaidia tu kuthibitisha tuhuma zake kwamba huo ulikuwa uongo wa muda mrefu. Tathmini yake ilijiri saa chache baada ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kubainisha kuwa huenda Uhuru alimcheza Raila kulingana na jinsi alivyomsalimia Ruto kwa furaha Jumatatu katika Ikulu. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.